Kusaga eti ni uchafu kweli, eti inaweza ikawa eti nachanganyikiwa, eti nachanganyikiwa, eti amesema baba yake ni uchafu jamani, amesema achane naye maana ni hasara. Amesema ni hasara babangu huyu, amesema ni hasara eti, amesema ni hasara eti. Miaka 18 ndo alikuwa anaingia kidato cha sita mwaka wa mwisho. Rombo Tarakea jamani, angevumilia na ilikuwa nampenda jamani, mtoto wangu wa kwanza jamani, nampenda jamani, sintaweza kuishi kweli.
Mama mmoja mkazi wa kata Mushono jijini Arusha amemwomba binti yake Angel Jackson kurejea nyumbani baada ya kutoweka tangu siku ya Jumanne usiku bila kufahamika alipo hadi sasa. Angel, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Tarakea iliyoko wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Mama huyo amesema siku ya tukio walizungumza kwa simu, ambapo Angel alimweleza kuwa alikuwa njiani kurejea nyumbani, hivyo ambandikie maji ya kuoga, lakini alivyofika nyumbani hakumkuta Angel na akamuuliza mdogo wake, akasema kwamba Angel ameondoka. Tangu wakati huo juhudi za familia kumtafuta hazijazaa matunda. Kwa mujibu wa mama huyo, Angel aliondoka akiwa na fedha za ada na mahitaji ya shule, jambo linaloongezea familia hofu na wasiwasi. Akizungumza kwa uchungu, mama Angel amesema kutoweka kwa binti yake kumemuathiri sana kisaikolojia, kwani ni mtoto wake wa kwanza na amekuwa akimtegemea kwa kiasi kikubwa. Aidha, amekuwa akipitia changamoto za kifamilia, akidai kuwa mume wake amekuwa akimdhalilisha na kumdhihaki mara kwa mara kwa kumwambia kuwa amezaa watoto uchafu kwa sababu ana watoto wawili wa kike, jambo ambalo limekuwa likimuumiza zaidi.
Naitwa Neema Alfayo. Mtoto wangu huyu anaitwa Angel Jackson. Nilimsafirisha Jumatatu kwenda shuleni. Anasoma shule ya Tarakea Rombo. Nikampandisha haya mabasi makubwa yanayoenda moja kwa moja mpaka stendi. Nilivyomsafirisha nikamlipia na nauli 14, nikapewa na risiti. Nikamwambia huo konda, naomba ukimfikisha barabarani umshushe, na nikampa na hela atoe, maana mizigo ilikuwa mizito. Mtoto akaenda, tukaagana vizuri. Nilimpa na hela pia ya kulipa ada, ila nilimwekea kwenye taiti yenye mfuko aliyevaa. Mtoto akaenda shuleni. Na shangaa cha ajabu, saa 2 sikuwa nyumbani. Mi nafanya kazi za kufua kwa watu baba yangu. Akanipigia simu, mama niko nyumbani. Nikamuuliza mwanangu shida ni nini? Ni hao walimu alikataa hiyo ada kidogo niliyolipa. Akaniambia mama njoo nikuhadisie. Nilivyofika nyumbani sasa, nilitaka kupaniki kidogo. Ikabidi kwanza kabla sijamuuliza nikampigia mwalimu wake. Huo mwalimu anaitwa Esther Marandu. Nikampigia akaniambia, mama mpeleke mtoto maombi, wanafunzi wanapitia changamoto, ndo ninachokushauri. Alafu muulize pia anapitia changamoto gani shuleni. Nikamuuliza Angel mwanangu shida ni nini? Akaniambia mama nateseka. Nateseka, alafu nilivyopanda gari kuna kitu iliniambia nisiende kusoma maana nitakufa. Nisiendelee kusoma maana nitakufa. Nikamwambia mwanangu, wewe ndio mtoto wangu wa kwanza na watoto wawili tu kusaga wa kike. Ilikuwa nakutegemea nije nikae nile, leo unasema hutaki shule. Hela za watu nilikopa uende shuleni, kwa nini unanifanyia haya? Nikalala babangu, sikulala, nililala macho mpaka kucha asubuhi, tukaenda maombi. Tulivyokuwa tunarudi njiani akaniambia mama, acha nikamalizie hii miezi iliyobaki. Mama naenda shuleni, acha nikamalizie. Nikamwambia basi ngoja nikafue, kuna dili nimepata, nimeitwa, ngoja nikafue tupate nauli. Nimeenda babangu kufua sasa, nikarudi saa 1 na madakika. Nimefika kona saa 1 na madakika, nikampigia simu, Angel shoga yangu nibandikie basi maji ya kuoga na kuja. Akaniambia sawa mama. Cha ajabu nafika nyumbani, mdogo wake yuko chumbani. Nikamuuliza Angel yuko wapi, mbona hamjanipashia maji? Akasema mama Angel sijamuelewa, ilikuwa anavaa nguo na kubadilisha, anavaa hii anavua hii anavaa hii anavua hii. Mama simuelewi dada, kuanzia nirudi shuleni. Kusaga ndo ameondoka kuanzia hiyo saa 2 ya usiku mpaka leo. Kusaga ndo ameondoka kuanzia Jumanne mpaka leo. Sijui anakula nini, sijui analala wapi. Bwana ananiambia nimezaa uchafu.
Watoto wa kike ni uchafu. Mungu nishukie babangu. Mume amesema ni uchafu nimezaa. Namuomba tu aje nyumbani. Kama ameolewa niambie mama nimeolewa, ili nitulie. Ili nitulie niweze kumlea mdogo wake jamani. E Mungu, e Mungu. Miaka 18 ndo alikuwa anaingia kidato cha sita mwaka wa mwisho. Rombo tarakea jamani. Angevumilia na ilikuwa nampenda jamani. Mtoto wangu wa kwanza jamani. Nampenda jamani, sintaweza kuishi kweli, siishi kweli. Sintaishi kweli asiporudi jamani. Mimi nitaishije jamani? Ndo rafiki yangu, ndo kama mume. Mume niliona amekuwa kama jaribu kwangu. Yesu Mungu. Mungu nisaidie jamani, basi nisaidieni jamani. Message aliyenitumia amesema, mama naona nakuchosha, mama naona nakuchosha, acha kuliko tuendelee kulia wote, acha nikalie peke yangu. Sikuwa na majibu ya kumjibu, maana sasa nimjibu nini sasa? Nilikuwa tu namwambia basi usingeondoka basi na zile hela za shule, ungenirudishia niwarudishie niliowakopa basi. Asingeondoka na zile hela basi, angenirudi naye jamani. Sijala leo ni siku ya tatu kusaga jamani, kusaga. Ilikuwa nilimpa 80,000 alipe ada, nilimpa 40,000 alipe hela matron, nimempa 25 ya choo, nimempa 45,000 ya matumizi yake, tofauti na nauli baba, hela ni za kukopa hiyo. Amevaa hizi suruali za yenye mifuko mikubwa mikubwa hii inaitwa kago, ndo amevaa na t-shirt nyeupe ndani, akavaa na sweta yenye mikono kama hii lakini meupe, yenye rangi ya karoti na rangi ya kijani mpauko, na slipa chini. Hata nahisi labda majirani, hana rafiki mtaani zaidi, ana rafiki yake mmoja aliyesoma naye Njiro, anaitwa Yusta, ndo anayesoma naye. Lakini nilivyofuatilia usiku huo, mara ya mwisho kuchati na Yusta ni saa Jumamosi, alimwaga kwamba shoga yangu naenda kupambana, tutaonana mwezi wa 12, ndio message ya mwisho. Sina mtu mwingine ninayemuhisi, maana tuseme vijana tuseme wakijaga kwangu, atakuja ananiambia mama kuna kaka fulani alikuja anakuulizia hivi na hivi. Kwa hiyo sijawahi kumuhisi kwamba ana mahusiano, sijawahi kumuhisi kwamba labda kuna mwanaume yuko naye, sijawahi kumuhisi. Maana ni yule ambaye ukimwacha ndani unamkuta ndani.
Anamiliki simu?
Anamiliki simu.
Ukimpigia?
Nikimpigia simu yake hapati, yani inaita dui dui. Yani sijajua inaita dui dui, inaisha dui dui. Mama yake mdogo nikamwambia wanisaidie kunani, wanisaidie basi kumwambia tu arudi nyumbani, tutajua nini inaendelea. Mama yake mdogo cha ajabu asubuhi ananiambia, dada pambana, mume wako amesema hana muda kuhangaika, huu ni uchafu, watoto wa kike ni uchafu. Kwa hiyo dada pambana peke yako. Nikasema Mungu atasimama na mimi, atanisaidia. Baba badala asimame kama baba ananivunja moyo. Simu yake babangu nikipiga ipatikana, pokei, haipatikani. Babake anafanya kazi Shiriindu pale Samunge. Hana ushirikiano babangu, hana ushirikiano. Jumla 80 ni 80,000 hada. Jumla sasa ndo mnipigie mahesabu, akili yangu sijui. Mnipigie 80 jumlishe 40,000, jumlishe 80,000, jumlishe 25,000 ya choo, jumlishe 80,000 ya masomo ya ziada, 80 mara mbili. Jumlisha sasa hiyo, yani hiyo ni ada tu, jumlisha nikamlipia na nikampa na hela godoro 10,000, tunalipaga kila mwaka 10,000. Matumizi yake nikampa 40,000 ya uhusiani na ile ada sasa ile vitu vya shule. Ya chooni nililipa 25,000. Karibia 200,000, laki, maana 80 mara mbili 160,000, jumlisha 40, jumlisha 25,000 ya choo, jumlisha 10,000 ya godoro, bila sasa ile 45 sasa. Bila ile 45,000.
Na nauli.
Na nauli nilimlipia kabisa. Nikamwambia ili watu wasikuone unavotoa hiyo hela mfukoni, ngoja nikupe na kunywa maji njiani. Nikampa shilingi 5,000, yani hiyo ni tofauti.
Na nauli tofauti na ile. Ngoja hebu nikariri babangu, network yangu haikamati. Hebu ngoja nikariri, lakini inaumiza babangu. Ya kwanza 06 95 56 56 12, yani 12, alafu 5 mwisho. 06 95 56 12, alafu 5 mwisho. Alafu nyingine ya Voda 07 62 49 36 35. Wanisaidie jamani. Nilienda kwenye kituo ya hapa ni wakasema ilishachomwaga. Kwa hiyo ndio huo baba akaniambia mtafute Kusaga atakusaidia, maana sikuwa na akili ya kwenda kwingine.